President William Ruto na
Atumia nĩ twarega ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ichung'wah mathi mwega na acio othe maracemania. Twamathurire marute wĩra na matiraruta wĩra, no mĩcene meko menayo ya gũthiĩ gũtinda makiuga atĩ nĩ marahũra mũnini wa president. Mũrumbo ũcio tũtiamwendete, twamwendire nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua. Mũrumbo ũcio tũtiamwendete, twamũthurire nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua. Ũguo athaka na Rigathĩ wa Gachagua ũcio nĩ ithuĩ arahutia, na twĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua na tũkamainũkia manyitanĩte ũguo, marorete ũguo, marorete ũguo ũguo maranyitana makiugaga atĩ nĩ marenda atĩ.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Kimani Ichung'wah kuweza kuvamiwa. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Kimani Ichung'wah ameweza kuvamiwa na wananchi, ambapo alikuwa anaongelesha wananchi. Basi wameonekana kuweza kumvamia na baadaye hata kuweza kukatisha yeye kuongea. Kina mama ambao na wanaume ambao wameonekana kuweza kujawa na hasira zaidi na zaidi, wamesikika wakiweza kusema hawamtaki kulingana na vile aliweza kuongea jana. Kumbuka jana aliweza kuongea maneno machafu zaidi na zaidi kuhusu Gachagua, na ndio maneno aliweza kuyasema.
You are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema, "Oh, nitajipeleka na mawakili kwa DCI," but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Gavana Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana, munisamehe kidogo, sababu saa ingine huko kwetu tunasemanga mshale ya usiku hurudishwa usiku. Ukileta siasa kwa hafla ya mazishi, tutakujibu hapa hapa. Kwenda katafute huyo mtu tulifurusha, mfanye siasa ya kugawa watu, siasa ya uchochezi, lakini mtafute nchi nyingine, not this country. We are together as one people, one nation, under one flag, under one president, one speaker, and we are all united as the people of Kenya. We will not allow you to divide the people along ethnicity, on incitement, because you think ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome?
Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu spika wewe, wewe governor. Nimekuona mara mingi.
Niongee nisiongee? Niongee nisiongee? Nimesikiza wazee, nimesikiza watu ya kanisa, watu ya biashara, professionals, naendelea kusikiza ground. Tutatoa mwelekeo ya watu ya mlima vile tutaishi kwa hii Kenya. Ndio siku ingine tusijikute kwa ile shimo tumewekwa, si ndio? Unajua, Spika wa Embu umesema ati niwasamehe wale walinifukuza. Mimi sina shida na hawa, mimi hawakunikosea. Wale walikosewa ni wenye kunichagua na ni watu hawa. Kwa hivyo wewe ukitaka amani uombe msamaha kwa nani? Sio mimi, mimi sina shida. Mimi si mtu ya kuchaguliwa. Sasa ukiniondoa na nichaguliwa, si umekosea wale walinichagua? So nyinyi mko na shida, mkuje muongee na hii watu. Na unajua hii wabunge wetu walidanganywa ati shida ya Kenya ni Rigathi Gachagua. Ati akitolewa barabara zitajengwa. Zimejengwa sasa? Ati akitolewa kutakuwa na maji, iko maji? Ati ikitolewa iko madawa kwa hospitali, iko madawa? Sasa nyinyi wabunge, how foolish can you be? Yeah. Mtu alidanganya sisi na Biblia, na mnajua alitudanganya. Anaita nyinyi tena anadanganya nyinyi. Mnapiga ndugu yenu. Sasa muko na shida na hawa, mtaonana na hii watu. Sisi tuseme, Archbishop Sapit, I want to thank you, my brother, and the church. The church is the conscience of the nation. A time like this one, when everybody has been silenced, is only the church that can speak for us. Kwa hivyo tunakuomba Archbishop na kanisa la ACK, continue speaking for the people of Kenya. Vile mulitoa taarifa hii mambo ya SHIF, is it working? Mambo ya chanjo ya ng'ombe, muko na haja naye? Sisi tunataka madawa ya binadamu, hapana ya wanyama, si ndio? So ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo, na ndio mimi nilipata matatizo pale kwa serikali kwa sababu mimi mtu ya ukweli na wale ni watu ya uongo. Hata saa hii maneno ya abduction, rais alisema hakuna, alisema karibu mara tano, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga